Je, unazijua njaa za kisaikolojia? Jambo hili la njaa za kisaikolojia linakuwa gumzo sana huko mitaani. Je, unawezaje kujikwamua na jambo hilo la njaa za kisaikolojia? Msikilize Dr. Boaz akizielezea jinsi ya kujikwamua na njaa za kisaikolojia.
Unajua watu wengi kinachowatesa ni njaa za kisaikolojia, ambazo hizi njaa za kisaikolojia hauwezi kushiba hata kama ukijaza beseni la chakula.
Haushibi.
Haushibi. Ile njaa ya kisaikolojia, ukimaliza kula hapa, kuna mtu akapita na biskuti, unamwambia naomba kidogo.
Eh.
Unaona?
Nikatie nionje.
Eh.
Njaa za kisaikolojia,
Mm.
Eh.
ukisikia harufu ya pilau unasikia jamani pilau liko wapi?
Tayari. Eh.
Umeona?
Unaanza kutafuta kwa macho.
Hata kama katoka kula muda huo huo, lakini akisikia tu
Njaa za kisaikolojia, ukisikia ice cream, ice cream, jamani wewe njoo.
Eh.
Umeona? Hizo ni njaa za kisaikolojia.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kinachowatesa wengi ni njaa za kisaikolojia. Mtu kapita pale na wali na kijiko, hebu nipe kidogo.
Eh.
Nionje. Mm.
Unaonja. Umeona? Kuna mama mmoja alisema kwamba mimi huwa naenda na chakula kazini, lakini badala ya kula mimi nishibe, wanakula wafanyakazi wangu wanakimaliza.
Mm. Akifika nionje kila mtu, na kweli wafanyakazi tuna huo mtindo.
Eh.
Nionje kidogo, nionje.
Kuonja kwingi.
Mm.
Yule mama alichokifanya, alisema sasa kama nabeba chakula napeleka kazini, badala ya nile mimi nishibe, kila mtu hebu naomba kinyama, hebu naomba
Mm.
Eh, naomba hiki.
kinini, hebu naomba, kumbe ni kitamu. Kwa hiyo zile ni njaa za
Eh.
Njaa za saikolojia.
kisaikolojia, na watu wengi yani wanashindwa kuzihack, kuzibiohack, kuweza kujinasua kutoka kwenye huo mtego wa njaa za kisaikolojia. Hizo ni njaa mbaya sana. Mtu ameshazoea kwamba akikaa kwenye movie lazima awe na vibite bite pale pembeni,
Mm.
Vijuice juice.
vya kupiga piga.
Najua.
Eh.
Pige.
Amezima taa zote, amebakiza kataa kadogo tu au kakamwanga ka TV.
Eh.
Kwa hiyo ana kitu pale anadokoa, lakini ukimwangalia kwenye kochi amejaa kilo
Du.
Uzungu huo.
150.
Eh.
Uzungu lazima ukienda cinema kidogo unakula popcorn huku unaangalia.
Njaa za kisaikolojia.
Mm.
Njaa za kisaikolojia. Yaani njaa za kisaikolojia, mbali na kwamba una uzito mkubwa, una kisukari, una pressure, una maradhi kibao, lakini njaa za kisaikolojia zinakuambia wewe, hivi vitu ni vya kupita tu, we kula.
Eh.
Maisha haya ni haya haya duniani, you have to enjoy.
Wanakwambia maisha yenyewe mafupi.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa?
Mm.
Eh.
Yeah.
Kumbe tunakuja kuona ulaji ovyo wa vyakula inapelekea uraibu wa njaa za kisaikolojia. Kinachotakiwa ni kukwepa ulaji ovyo wa vyakula ili kuondokana na janga hili la njaa za kisaikolojia. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili ujifunze zaidi kuhusu tiba za magonjwa mbalimbali ya lishe kama vile kitambi na uzito mkubwa, kisukari, mvurugiko wa homoni na ugumba, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu na kadhalika. Tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare na Sayansi ya Mapishi. Na usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike, kukomenti na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Na tupigie simu namba 0767 030160 au 0787 999 994. Ulikuwa nami Dilunga kutoka Nsambo Healthcare Polyclinic.